Katika vyote. Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya ukuu wako na utukufu wako, Mungu mwenye utukufu na nguvu, katika jina la Yesu Kristo. Tuongozwe nawe tena, tuwezeshwe nawe tena kwa neno lako lenye nguvu na uweza, katika jina la Yesu Kristo, amina. Nakusalimu kwa jina la Yesu na kukukaribisha katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni uzima, ni chakula cha roho, linatupa nguvu na uwezo. Karibu tuweze kuendelea tena kuziona habari hizi nzuri kabisa kwa utukufu wa jina lake. Ujumbe ni huu: ukiwa wa kiroho, ukiwa wa kiroho au ukiwa kiroho na ukiwa wa mazingira, ukiwa wa kiroho na ukiwa wa mazingira. Neno ukiwa, jambo ukiwa. Tukaona kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 1:1 mpaka sura ile mstari wa 3, kwamba dunia ilikuwa ukiwa na utupu. Mungu akaumba, akaondoa ukiwa, akaondoa giza, akaondoa utupu, akaondoa ukiwa, akaondoa giza, akaondoa na utupu, akafanya pakawa mahali pazuri, mahali panapoheshimika, panapopendeza, panapokalika, panapovutia. Na hata sasa Bwana Mungu anafanya. Lakini tuendelee tena leo kuona sababu kubwa inayosababisha ukiwa. Mara baada ya Mungu kufanya yote kuwa vizuri, wakati tunaishi sasa kwenye hii dunia, nini kinasababisha ukiwa? Kwa sehemu kubwa kunaweza ukawa na moja, mbili, tatu, lakini kikubwa kabisa Biblia inachotuonyesha hapa ni hiki kitabu cha Maombolezo sura ile ya kwanza, nianzie mstari wa kwanza, utaiona sababu inayosababisha hapa. Maombolezo 1:1 anasema jinsi mji huu ukaavyo ukiwa, huo uliokuwa umejaa watu, jinsi alivyokuwa kama mjane, yeye aliyekuwa mkuu kati ya mataifa, binti mfalme kati ya majimbo, jinsi alivyoshikwa shokoa. Mstari wa pili, ulia sana wakati wa usiku, anasema na machozi yake yapo mashavuni. Miongoni mwa wote waliompenda hakuna hata mmoja amfarijie. Rafiki zake wote wamemtenda hila, wamekuwa adui zake. Angalia mstari wa 3, Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa na kwa sababu ya utumwa mkuu anakaa kati ya makafiri. Haoni raha hivyo iwayo yote, haoni raha iwayo yote. Wote wanaomfuata wamempata katika dhiki yake. Amina. Ni mji ambao ulikuwa mzuri, lakini anasema mara umegeuka kwa ukiwa, mara umegeuka kwa utupu, mara pamegeuka kuwa mahali kama ni giza vile, mji ambao ulikuwa mzuri. Anasema jinsi alivyo kama mjane, yeye aliyekuwa mkuu kati ya mataifa. Ukuu wake umeondolewa na nini? Uzuri wake umeondolewa na nini? Kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya kutenda uovu, kwa sababu ya kutenda mabaya, basi uharibifu ukaingia, na hivyo amebaki ukiwa, amebaki ukiwa. Ni mji ambao ulikuwa uko vizuri. Anasema ulikuwa ni mji mkuu kati ya mataifa, binti mfalme kati ya majimbo. Alikuwa na heshima mahali palipokuwa pazuri, lakini ghafla, kwa sababu ile ya uovu, mambo yakabadilika, akageuziwa, hali ikabadilishwa, amekuwa katika hali ya ukiwa, amekuwa katika hali ya uharibifu. Hakuna kitu kinachoonekana tena. Kwa hiyo uovu unasababisha ukiwa. Sehemu kubwa inayosababisha ukiwa au kuleta uharibifu, pakawa hapana kitu tena, ni uovu ambao mwanadamu anautenda. Mwanadamu akitenda uovu, Mungu anaondoka, baraka za Mungu zitaondoka, amani ya Mungu itaondoka, utulivu utaondoka, na kinachokuja ni uvamizi. Hapa anaonyesha vile ambavyo wamehamishwa sasa, wamehamishwa kwa sababu ya ule uovu uliofanyika, wakahamishwa. Kuna wakati Israeli watu hao walihamishwa, wakapelekwa Babeli, wakachukuliwa huko kwenye utumwa, wametekwa nyara.
Nini kinasababisha watekwe nyara? Sababu ni nini? Ukiangalia unaona kabisa Biblia inaeleza ni sababu kutenda uovu, kutenda ubaya. Hivyo adui anapata mlango. Sababu Mungu ataondoka. Mungu hakai kwenye uovu, Mungu hakai kwenye uchafu, Mungu hakai mahali paharibifu. Ndio sababu alikuja akatengeneza mazingira yakawa mazuri ya kiroho na ya kimazingira ya kawaida kimwili, akatengenezea mazingira mazuri kwa sababu yeye ni Mungu anayetupenda, hahitaji uovu. Uovu ukitokea anaondoka hapo. Akiondoka ujue ukiwa unaingia, uharibifu utaingia. Mungu akiondoka kwenye maisha ya mtu, Mungu akiondoka kwenye nchi, kwenye taifa, Mungu akiondoka kwenye eneo hilo, eneo maana yake linabaki ukiwa, litaharibika. Hata kama utaona kuna vitu vipo, lakini kama Mungu hayupo, maana yake hapo ukiwa upo na muda si mrefu uharibifu utaingia. Kwa hiyo mngoje Bwana, endelea kukaa uweponi mwake, alafu yeye atakushibisha, atakutunza, atakuheshimisha. Roho ya ukiwa inaweza kuangamiza, inaweza kuangamiza. Roho ya ukiwa inaweza kuangamiza, ni hatari. Inaweza kuangamiza, inaweza kuangamiza mtu, inaweza kuangamiza eneo. Mtu anaweza akaangamia na eneo linaweza likaangamia, likavurugwa kabisa. Kwa hiyo roho ya ukiwa inaweza kuangamiza. Humwambia mtu, angalia umebaki mwenyewe. Roho ya ukiwa humsemesha mtu, angalia umebaki mwenyewe, angalia hakuna wa kukusaidia, angalia hakuna tena namna ya kuokolewa, angalia hakuna tena faida, angalia mambo yameharibika. Inasema roho ya ukiwa ni hatari sana, ni hatari, ni hatari mno. Kwenye mstari wa 3 anasema Yuda amehamishwa kwa sababu ya kuonewa na kwa sababu ya utumwa mkuu. Anakaa kati ya makafiri, haoni rai wa yoyote. Wote wanaomfuata wamempata katika dhiki yake. Ukiendelea hata mstari wa 4 anasema njia za Sayuni zaomboleza, kwa kuwa hakuna ajaye kwa sikukuu. Malango yake yote yamekuwa ukiwa, makuhani wake hupiga kite, wanawali wake wanahuzunika, na yeye mwenyewe huona uchungu. Watesi wake wamekuwa kichwa, adui zake hufanikiwa, kwa kuwa Bwana amemtesa kwa sababu ya wingi wa makosa yake, kwa sababu ya wingi wa makosa yake. Watoto wake wadogo wamechukuliwa mateka mbele yake huyo mtesi. Watoto wamechukuliwa mateka. Unaona uovu unasababisha. Amesema hapa kwenye mstari huu wa 4, mstari wa 3 na wa 5, anasema kwa sababu ya makosa yake, kwa sababu ya wingi wa makosa yake, na watoto wametekwa. Sasa unaweza ukaona nyumba iko au familia iko inaendelea, lakini wameshatekwa, hawana maisha ya uhuru, wametekwa, hawana amani. Maana yake hapo ni ukiwa. Kama familia ipo lakini haina amani, haina furaha, maelewano hakuna, mshikamano hakuna, maana yake hapo uharibifu umeingia, ukiwa umeingia, ni mahame. Japo naona wamekaa. Uovu unasababisha kuleta ukiwa na utupu, uovu. Kwa hiyo watoto wanatekwa, watesi wamekuwa kichwa, adui zake hufanikiwa. Ni nini? Ni kwa sababu sasa huyu ana kitu tena, vimetekwa, alivyokuwa navyo vimetekwa. Nini kilisababisha? Ni uovu, dhambi, makosa. Ni hatari. Na roho ya ukiwa inamsemesha, inaongea, inaweza kumvunja mtu moyo. Ndio sababu unaweza kukuta watu wengine wanafika mahali wanajinyonga, wengine wanafika mahali wanaamua kujimaliza, kujiondoa duniani, kujiondoa roho. Ni kwa sababu akijitazama anajiona yuko peke yake, Haoni msaada, haoni njia, haoni kitu cha kumsaidia. Lakini inatupasa kujua kwamba Mungu anaweza kurudi kutengeneza mazingira. Mungu huwa ana rehema, ana neema, anaweza kabisa kukurudia, anaweza kuyarudia malango yaliyoharibika, anaweza kurudia makazi yale, anaweza kurudia boma akaliponya. Hata kupitia maombi ya mtu mmoja mwenye haki anaweza kubadilisha mazingira, anaweza kuponya mahali kabisa kwa uweza wake mkuu. Anaweza kuponya Bwana, aweza. Mkiwa huonewa, mkiwa hupata uonevu, amesema hapa. Lakini pia tuangalie katika Isaya sura ile ya 60. Mtu akishakuwa mkiwa ni rahisi sana kuonewa. Anaweza akaonewa hata na mtu dhaifu. Mtu akiwa mkiwa, akiwa mtupu, anaweza kuonewa hata na mtu ambaye ni mnyonge au ni dhaifu, akaonewa. Hata mtu mdogo atamwonea. Isaya sura ile ya 60 na mstari ule wa 18. Isaya 60:18. Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Anasema jeuri haitasikiwa. Kwa hiyo jeuri ilikuwepo. Sasa hapa ni baada ya Bwana kuja, uweza wako unapokuja, Roho wa Bwana anapokuja na neno lake linapotumwa kupitia nabii Isaya. Na kapa alitumwa, anaambiwa sema, tangaza. Bwana anatangaza. Kwa hiyo kulikuwa kuna jeuri, kulikuwa kuna ukatili, kulikuwa kuna uonevu. Ndipo sasa wanatangaziwa jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako tena. Kwa hiyo kulikuwepo na jeuri, kulikuwepo na ukiwa, kulikuwepo na kuonewa. Kwa hiyo ndio sababu nasema mkiwa, mtu mkiwa anakuwa ni wa kuonewa, ni wa kuonewa. Ukiwa unaonea, usikubali ukiwa kwenye maisha yako. Na kama unaona upo sasa, ng'ang'ana utoke kwenye ukiwa, kwa sababu kuna nguvu ya kukutoa. Usifikie maamuzi mabaya unayenisikiliza, kwa sababu Mungu hufanya njia hata pasipo na njia. Usidanganyike. Mungu ni mwaminifu, anaweza kubadilisha kabisa mazingira yako, anaweza kabisa kubadilisha hali yako, anaweza kabisa kukuondolea unyonge na taabu, akakusimamisha mahali imara. Kwa hiyo mwamini Bwana, wala usianze kuwaza mabaya. Yeye hakukuumbia mabaya, bali alikuumbia yaliyo mema. Haleluya, haleluya. Jeuri haitasikiwa tena, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Hapo Mungu anaporudisha, nilisema akileta neno lake, akileta na Roho wake, tunamhitaji Roho wake kwenye maeneo yetu, kwenye maisha yetu yote, kwa kila mahali, kwa sababu Roho wa Bwana hututia nguvu, hutufariji, hutusemesha, hutufundisha, hutupa mafuta, mafuta yatakayotusaidia kuwa na uwezo wa kushinda unyonge na kutoka kwenye mavumbi, toka kwenye taabu, tukawa wenye nguvu katika Bwana. Tunawezeshwa naye. Na uharibifu huondolewa Mungu anapokuja, uweza wako unapokuja, Mungu akishaingilia kati, basi anaweza kututengenezea mambo yote yakawa sawa, kila cha giza kikaondolewa. Na tukiendelea kwenye mstari ule wa 21 na 22, mara baada ya Bwana kutokea kwenye maisha ya mtu ambaye yuko kwenye ukiwa. Hebu angalia mstari wa 21 na wa 22. Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watarithi nchi milele. Chipukizi nililopanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. Angalia mstari wa 22. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati wake. Amina. Mdogo atakuwa elfu, watu wako nao watakuwa wenye haki wote.
Hapa manake walikuwa wamenyang'anywa haki. Mtu akiwa mkiwa ananyang'anywa haki, anakuwa hana haki, anakuwa ni kama mtu ambaye hana chochote cha kusimamia tena. Mkiwa anatekwa. Mtu akiwa mkiwa, manake kama ametekwa fikra, ametekwa mazingira, ametekwa na kila kitu, hana cha kufanya. Sasa anasema haki inarudishwa. Mungu akija, Roho Bwana akija, Bwana akihusika hapo kwa mtu mkiwa kwenye maisha yetu, maana yake haki itapatikana, kuonewa kunaondolewa, jeuri inaondolewa. Jeuri maana yake ni mtu mwenye nguvu, mwenye kuonea, ambaye yeye anamtendea mambo yasiyo sawa mwenzake ambaye sasa ni mnyonge, au tunasema ni mkiwa. Anasema Mungu anarudisha haki, Mungu anarudisha haki, Mungu anarudisha, kwa sababu anasema ninyi ni warithi. Kama wewe ni mtoto wa Mungu na kama maisha yako yamevurugwa, watu wameharibu, wamekuonea, wamekunyang'anya, unapaswa kusimama kumuita Mungu ambaye ataleta haki yako, atarudisha haki yako, atarudisha kile ambacho ulitakiwa kuwa nacho. Katika Yoeli sura ile ya pili mstari wa 25 anasema atarudisha miaka, atarudisha vilivyoliwa, atarudisha vilivyoibiwa. Hivyo ukiwa unaondoka utakimbia. Mungu anatengeneza maisha yetu tena, ataumba maisha yako, atakubadilishia hiyo hali ya ukiwa isiwepo tena. Na maandiko hapa yatatushuhudia hicho ninachokisema. Ukienda mstari wa 22 anasema mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mnyonge atakuwa taifa hodari, mdogo atakuwa elfu. Mdogo maana yake alikuwa ni mdogo, hana kitu, ana vitu vichache. Mungu atamfanya kuwa mwingi. Mungu atamwongeza. Mungu huzidisha, Mungu huongeza, Mungu hutajirisha. Mungu aliye hai, Mungu aliye mtakatifu, ana vitu vyote. Yeye ni Mungu juu ya miungu, yeye ni Bwana juu ya mabwana, yeye ni mfalme juu ya wafalme. Kwa hiyo vitu vyote kwake vinawezekana, na hivyo anasema mdogo atakuwa elfu. Mungu ana uwezo wa kuwaongeza watu na kuwazidisha. Ndio sababu hatupaswi kwenda kwenye uovu, kukaa kwenye uovu, ila maisha yetu yawe maisha safi, maisha yaliyojaa neema, maisha yaliyojaa wokovu, maisha yaliyojaa utakatifu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye vyote. Na ikiwa uliingia kwenye uovu na sasa unajiona mnyonge tupu, basi mrudie Bwana, kwa sababu yeye ana rehema, ana neema. Atakutengeneza, atakuthibitisha, atakutia nguvu. Anasema katika Petro kule, atakutengeneza, atakuthibitisha na kukutia nguvu, alafu uwe ni mwenye nguvu, mwenye kuneemeshwa, mwenye kubarikiwa. Haleluya. Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo. Wakati wake uko wakati wa Bwana ambao anamfanya mtu aliyekuwa mnyonge dhaifu kuwa mwenye nguvu, kuwa mtu hodari na mwingi, taifa, uzao mwingi atakuongeza. Muamini, ishi kwenye njia za Bwana, tembea kwenye njia za Bwana, kaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako, wala usiondoke. Endelea kumgoja, endelea kumtumikia, sikia sauti yake, tii agizo na maagizo ya Bwana. Mungu akubariki na kukufanikisha kwenye hilo wakati wote, ukiwa sio haki yetu kabisa. Katika Isaya 45, hebu taona hapo, ukiwa sio haki yetu, ukiwa na uharibifu viliondolewa. Kwa hiyo tusiarudie ya kale, tusirudie vya kale. Vya kale vitatufanyia ukiwa. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, yanakuwa mapya. Kwa hiyo jitahidi, tujitahidi tusije tukarudia mambo ya zamani, mambo ya kale, uovu, mabaya, chuki, wasama, kulipa visasi, vitatuletea ukiwa, vitatuletea utupu, vitatuletea giza giza. Kwa hiyo tuone kwamba ukiwa sio haki yetu. Isaya 45 mstari wa 18 na wa 19, neno lasema, maana Bwana aliyeziumba mbingu asema hivi, yeye ni Mungu, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, Ndiye aliyeifanya imara, hakuiumba ukiwa, aliiumba ili ikaliwe na watu. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine. Mstari wa 19, sikusema kwa siri kati ya mahali pa nchi ya giza, sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Mimi Bwana nasema haki, nanena mambo ya adili. Hakutuambia tumtafute bure. Anasema sikuiumba dunia ukiwa. Wewe hukuumbwa mkiwa, hukuumbwa mtupu, hukuumbwa giza. Aliondoa giza na utupu na ukiwa, aliondoa uharibifu. Tukae katika heshima na katika nguvu na katika baraka. Kwa hiyo anasema sikuiumba dunia ukiwa, wala hakutuumbia ukiwa. Mungu haitazami dunia, anatazama watu katika eneo, katika mazingira, anatazama wewe, anatazama mimi. Kwa hiyo hakutuumbia mazingira ya ukiwa, amekataa hapa hilo hakufanya. Anasema aliondoa ukiwa na utupu na giza, aliondoa. Kwa hiyo alituwekea maisha ya utajiri, maisha ya furaha, maisha yenye heshima, maisha ya kibali, maisha ya nguvu, maisha ya kumtumikia yeye katika amani na uhuru. Na ndipo anasema basi hakutuambia tumtafute bure, ni kwa sababu tukimtafuta tutamuona, tukimwona oh, tunajaa vitu, tunajaa uweza, tunajaa neema, tunajaa, tutaendelea kustawi na kustawi na kustawi, kuongezeka na kuzidi na kuzidi. Yeye ni wa kuongeza na kuzidisha, yeye ni wa kubariki, sio wa kupunguza, sio wa kuharibu, sio wa kuleta ukiwa. Amekataa kwamba hakuleta ukiwa, hakutuwekea uharibifu, bali ametuwekea yaliyo mema, ametutengenezea mazingira safi, ametutengenezea kilicho bora. Kwa kuwa kwake kuna agano lililo bora. Katika damu ya Yesu tunalo agano bora. Mungu hakukumbia ukiwa, Mungu hakukumbia uharibifu. Na anasema sijasema unitafute bure. Anajua kwamba tukimtafuta yeye ni Baba na mwenye vyote. Kwake Mwokozi Yesu Kristo tunapata neema ya wokovu, tunapata uwezo wa kufanikiwa, tunapata ushindi, tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana alibariki na kuliruhusu hilo neno lake liingie ndani yako, libadilishe mazingira yako, nawe lipokee neno hili na kuliamini na kuendelea kulitafuta na zaidi na zaidi. Linabadilisha mazingira. Neno la Mungu lina nguvu. Damu ya Yesu ina nguvu na uwezo na utakaso, inatakasa, inaondoa makandokando, inaondoa giza, inaondoa uovu, inaondoa laana na mikosi. Hiyo damu ya Yesu iamini, liamini jina la Yesu, lina nguvu ya kukusaidia kukuondolea majina ya uonevu. Waonevu wataondolewa na ukiwa utaondolewa. Mwonevu akiondolewa, ukiwa umeondolewa. Na jina la Yesu linaweza yote kuliondoa jina linalokuonea, jina linalotesa hapo kwenye boma, kwenye kazi, kwenye familia, mahali ulipo, likiondolewa basi uhuru unapatikana. Mwite Bwana, tafute Bwana, kaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yako. Mungu amekataa hapa katika Isaya 45 mstari wa 18 na 19 kwamba hakukuumbia ukiwa wala uharibifu, bali yaliyo bora, mema, safi, mazingira mazuri. Na iwe hivyo na iendelee kuwa hivyo siku zote. Amini na wakati wote endelea kusimama uweponi mwa Bwana. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya msikilizaji, mtazamaji huyu. Ninaomba mjaze neema, mjaze baraka, mjaze nguvu. Naomba uponyaji kwake sasa kwa jina la Yesu. Weka mkono wako mpendwa kwenye kifua chako. Ikiwa unaona huzuni, unyonge, wasiwasi, mashaka, ukiwa utupu, Bwana Yesu ni mwenye rehema na neema, akuvalishe sasa vazi la haki, vazi la wokovu, akuvue vazi la maombolezo kwa jina la Yesu. Naamuru vazi la maombolezo liondolewe kwako, ukiwa na utupu uondolewe kwako, wasiwasi, mashaka viondolewe kwako. Bwana akutazame na kukuponya fikra zako, ponye nafsi yako, ponye maisha yako, akujaze neema sasa. Asante Yesu kwa kumhurumia mtu huyu, asante Yesu kwa kutusamehe, asante Yesu kwa kusamehe, asante Yesu kwa msamaha ulio katika wewe kwa damu yako.
Naomba rehema juu ya huyu mtu ambaye alifanya dhambi, alifanya uovu na ukiwa ukampata. Sasa naomba uweza wako, kwa kuwa unabadilisha, ukabadilishe mazingira yake, hali yake, ukaponye nafsi yake, moyo wake, ukaponye fikra zake, ukaponye eneo lake, ukiwa ukaondoke kwenye hilo ardhi anayoishi, kwenye nyumba anayoishi, kwenye biashara, ukiwa ukaondoke sasa, ukaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu hukutumbia ukiwa, umesema hapa katika Isaya 45 mstari wa 18 na wa 19, hukutumbia ukiwa Bwana, bali umetutengenezea. Uliondoa ukiwa na giza na utupu, uliondoa uharibifu, ukaweka matengenezo mazuri, ukaweka heshima, ukaweka baraka. Asante Jehova, kwa sababu ndivyo ilivyokupendeza. Na sasa ninaomba uweza wako juu ya taifa langu Tanzania, Afrika na watakatifu wako walioko kote kote, mpaka kule Uarabuni, mpaka kila mahali pa dunia, wakavikwe neema, wakaondolewe ukiwa na wasiwasi, mashaka na uharibifu, viondoshwe kwao, visikae kwao. Wewe ni mwema wa rehema, mwenye nguvu na mwenye uweza. Naomba uponyaji kwa mtu huyu kwa nguvu ya neno lako, afunguliwe sasa, aondolewe kwenye giza na utupu, aondolewe kwenye mateso na mahangaiko, ashibishwe wema wako, awezeshwe kwa uweza wako, akatunzwe, akajazwe uweza wako tena kwa jina la Yesu, apate kuona na kujua ya kwamba wewe ni mkuu, ndiwe uliyeumba na hukuumba ukiwa, hukuumba watu wako wateseke, uliumba watu wako ili waishi maisha ya baraka. Katika jina la Yesu, moyo wake ukaponywe sasa, moyo wako ufunguliwe na uone raha, uone amani, uone kushibishwa, uone uzuri wa Bwana, uone uzuri wa Bwana. Mwite Bwana, anaponya nafsi yako, anaondoa dhambi zako, anaondoa makosa yako, anaondoa uharibifu uliokupata. Mwite, muamini, muamini hata sasa. Nami nakemea hiyo hali ya uharibifu na mazingira na chochote ndani ya moyo wako na maishani mwako kiondolewe sasa, upewe kuona kushinda, upewe kuona uhuru tena, na amani ya Kristo itawale mazingira yako. Bwana akusemeshe, akutetea, akupiganie. Ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Magonjwa yakutoke, vifungo vikuachie kwa jina la Yesu. Agano la uharibifu livunjike na agano la damu ya Yesu likusimamishe imara. Uwe imara katika Bwana, uwe hodari katika Bwana, umtumikie Yesu Kristo kwa siku zako zote katika dunia hii, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Baba kwa kuponya. Asante Yesu kwa kuokoa. Asante Yesu kwa kutupenda. Asante Yesu kwa kumtetea msikilizaji, mtazamaji huyu. Asante Yesu kwa kumsamehe, kumhurumia. Asante Yesu kwa kumuinua tena. Asante Yesu kwa kubadilisha. Asante Yesu, maana umeenda kufanya jambo kubwa mwaka huu Tanzania, na wale watesi na waonevu wataenda kusujudu, wataenda kupiga magoti kwa machozi wakisema Yesu ni Bwana, Yesu ndiye anayelinda Tanzania, Yesu ndiye aliyetawala Tanzania, wala si wanasiasa, wala si watu jeuri na wenye kiburi, kwa jina la Yesu Kristo, wala sio watekaji, wala sio yeyote, bali Mungu mkuu wa Tanzania ameibariki Tanzania. Tanzania na kubadilishwa sasa, igeuze Bwana iwe mahali pengine pa tofauti sana, palipojaa utukufu na nguvu na heshima na kutetemeka. Wafalme watawala wakatetemeke mbele zako e Bwana, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, asante kwa uweza wako, maana umeenda kuiponya Tanzania na kubadilisha yale ya giza na utupu yanaondolewa na uonevu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa baraka tele na uweza tele, yakatimizwe hayo, yakatendeke hayo kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa kuwa umejaa neema, umejaa na rehema, umejaa na fadhili. Wewe utupendaye sana na kutubariki katika baraka zote za rohoni. Ni kwa jina la Yesu lipitalo kila jina. Asante Mwokozi kwa uaminifu wako. Mungu akubariki, akupe na neema yake, akupe na nguvu zake tena. Karibu tena, endelea katika YouTube channel hii kila wakati tutaendelea. Na kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo. Kwenye simu yako hapo ukiangalia kuna mahali wamekuandikia, basi bonyeza, na kwenye kengele bonyeza, gusa hapo kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kushare, kumbuka pia kushare, kulike, comment kwa utukufu wa Bwana Yesu. Barikiwa, endelea kutuombea. Safari yetu sasa ni kesho. Karibu kwenye safari, karibu kwa sadaka zako. Injili inahitaji sadaka nyingi, inahitaji mali nyingi, ili watu waendelee kuhubiriwa huko na huko, waokolewe. Wewe sehemu ya ufalme wa Mungu, wengine waingie Kwenye ufalme wa Mungu. Karibu safari yetu ya kesho kuelekea Tanga. Tuombee na namba ambazo unaweza ukatumia, namba za simu ambazo unaweza kutumia kuwasiliana na sisi kwa sadaka, kwa maombi, kwa ushauri ni 0787 62 75 91. Namba ya Airtel hiyo nairudia tena 0787 62 75 91. Ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena ni 0762 282 439. Baraka za Bwana Yesu zikujaze, neema ya Kristo nayo, ukiwa na uharibifu viondolewe mipakani mwako sasa na milele. Amen.